Wayasalunaka an dhil qarnain, an dhi hapa na dhi kwa kuna an. Wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza. Masuli hapa ni Rasulullah, huwa almasul, kafu ya khitab, almukhatabu huna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wasailuna humul mushrikun bitahrid min alyahud. Mayahudi walimwambia mushirikina, Muhammad kama mtume kweli, mpeni swali hili. Hilo zuri. Kama Muhammad ni mtume kweli, muulizeni swali hili. Kuna mtu mmoja huko duniani zamani alitawala na hivi na hivi na hivi, muulize anajua habari hii? Elewa vizuri eh? Wayasalunaka an dhil qarnaini qul, hasemi yake mwenyewe. Qul, wajibu. Qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saatlu alaikum minhu dhikra. Na ametumia saatlu alaikum minhu dhikra, hakusema saadhkuru lakum au saukhbirukum. Siri yake kutumia tilawa, nitawasomea Qur'ani, sitasema langu. Saatlu, nitawasomea Qur'ani. Ndio maana saatlu dhikra ay Qur'anan, sitasema maneno ya kihivi tu ya kibarabarani au wazo langu la. Qul, sema ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saatlu alaykum minhu, nitawasomeeni kutokana na huyo Dhilqarnaini, yani kuhusu habari zake, dhikra, nitawasomeeni Qur'ani, nitasoma Qur'ani. Na hii pia kwa Dhilqarnaini ni ishara kwake kuwa inasomwa Qur'ani kwa ajili yake, habari yake haisemwi tu hivi. Yutla alqur'anu min ajlihi, ni sharafu kwake. Kwa nini aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, hii Qur'ani ni heshima kwako na utukufu wako, sharafu laka wa liqaumik, na kwa watu wako. Wa sawfa tusalun, mtaulizwa neema hii. Kuwa Qur'ani ni ya Kiarabu, halafu mkawa nyinyi mmeshindwa na watu wengine, nyinyi Waarabu wenyewe hamuelewi jambo. Sawfa tusalun wa sawfa tusalun. Kwa hivyo qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Dhikri yenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna makanna lahu, inna. Unaona? Unaona Qur'ani hiyo bwana? Hasemi Muhammad. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna makanna lahu fil ardh, kwa uhakika sisi. Na hiyo kwa wajinga wanadhani waungu wengi. Na lilmuadhimi nafsa, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, Qur'ani imeteremshwa kwa utamaduni wa Waarabu. Mkubwa siku zote katika utamaduni wa Kiarabu anatumia dhamiri ya wengi, hata kama anazungumza peke yake anatumia na lilmuadhimi nafsa, na ndio Qur'ani inakwenda na silabi ile ile. Inna makanna lahu fil ard, hakika sisi tulimpa utawala katika ardhi. Ndio maana tamkini, tulimtawala. Na katika kutawalisha maana yake alipewa zana zote. Ndio maana kipande aya inayofuata ikasema wa atainahu min kulli shay'in sababa. Unaona upana wa ile tamkini yake, utawala wake. Alipewa watumishi, zana, kila kitu. Penye shida yoyote akifika, shida ile inaondolewa, kwa sababu zana za kuondoa ile shida zipo. Kila akifika kwenye tatizo, Analiondoa. Makanna lahu fil ardh, kwa uhakika sisi tulimpa utawala, tulimtawalisha katika ardhi, na ardhi hiyo si yote. Alifu na lamu iliyo katika fil ardhi sio ya jinsi, sio ardhi yote, la, ni ya hudhur. Ardhi ile aliyokwenda ya watu wale, ardhi ile tu iliyo habari hizi. Inna makanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimpa katika kila kitu na katika kila jambo wasila, njia ya kufanyia jambo lile, nyenzo ya kufanyia jambo lile, ndio maana ya sababa. Wa atainahu min kulli shay'in. Alafu kulli nini, zingatia ile kulli shay'in ni jambo kubwa hili, ni jambo kubwa. Huu ni utawala mkubwa sana. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, ni utawala mkubwa sana. Tulimpa katika kila jambo nyenzo ya kufanyia jambo lile, ndio maana ya sababa. Baada ya hapo, faatbaa sababa, akaifuatishia sababu sababu nyingine. Kila sababu ilikuwa inamfuatia mwenzake, ndio maana itibaa. Akafuatishia sababu sababu nyingine, kila sababu akiipata hii inaungana na mwenzake. Alikuwa anafanya hivyo. Hakuna jambo lililokwama kwamba imetokea sababu sasa imekidhi jambo, sasa kuna jambo tena haliwi kwa sababu mutasalsil. Fa atba'a sababan, akaifuatishia sababu. Wabitali pia tunaweza akazifuatishia sababu zilizokuwepo, kila sababu zinazifuatia nyingine. Inna makanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Kwa hiyo akaanza safari sasa, anakwenda hatta idha balagha maghriba shamsi, alikwenda katika ardhi, katika dunia hii, alikwenda katika hii dunia Dhulqarnain mpaka alipofikia mahala ambapo jua linachwea, maghriba shams, makana ghurubi shams, wajadaha taghrubu fi ainin hamia, alilikuta jua linazama katika chemchemi yenye udongo mweusi. Wajadaha ay wajada shams, pale katika maghribi shams, wajadaha ay wajada shamsa taghrubu fi ainin hamia, alilikuta linazamia ndani ya chemchemi yenye udongo mweusi, ndio maana ya hamia. Sasa hii ndugu zangu, tusome vizuri. Jua halizami katika udongo wala katika mto wala katika bahari. Fi rai al-ain, anavyoona yeye, jua halizami hata siku moja. Jua linakwenda tunazunguka. Kwa mfano, likiwa jua linazama karibu na nyumba ya mtu fulani, utasema limezamia nyumba ile, kweli si kweli? Linakwambia kwamba lakini walio mbele ya nyumba ile hawaoni kwamba limezama. Wewe ndivyo unavyoona. Kama kuna mlima pale umezuia jua likizama, utasema jua limezama pale bwana, kumbe huko bado linaendelea, halijazama kabisa. Ni unavyoona wewe. Sasa alivyoona Dhulqarnain, aliona jua linazama katika chemchemi au katika mto wa maji ambao una udongo mweusi. Wajadaha taghrubu fi ainin hamia qauma, chemchemi hiyo watu. Wawajada indaha ay inda alaini alhamia, Qauman, aliwakuta watu. Qulna ya dhal qarnain, Mwenyezi Mungu anasema alipofika pale sisi tukasema, yani Mwenyezi Mungu akasema, anamuelekeza sasa, imma an tuadhiba wa imma, una khiari laka nimekupa, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, ima uwaadhibu wabaya katika mji huo, wa imma an tattakhidha fihim husna, na ima uwafanyie wema. Utatazama wewe madaraka unayo. Hii ndio maana imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qala Dhulqarnaini akasema, amma man dhalama, amma man dhalama, akili yake, maarifa yake, ilmu yake, akaona siwezi kutumia madaraka ovyo, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa madaraka amma, imma an tuadhiba, tena mafauli ya tuadhiba hayupo. Lelo zuri, tuadhiba man. Hii ni kuonyesha alipewa madaraka makubwa sana. Nguvu unayo wewe, amwadhibu nani? Mani almuadhab? Hayupo, mwisho madhkur. Lakini ya pili sasa kuonyesha sasa ile wa imma an tattakhidha fihim husna. Ala fihim manake wali qaum, wajada indaha qauman, lakini tuadhiba imekuwa haina mafuuli. Lakini ya pili inatuonyesha ala ni wale wale watu wazuri, imma an tuadhibahum, vizuri, haipo hum. Tunaona vizuri katika tarkibi ya Qur'an imeondolewa kuonyesha madaraka makubwa ya mtu huyo, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, ima ukitaka wafanyie wema, wafanyie ihsan. Dhulqarnaini alipewa uwezo mkubwa, hikma kubwa, madaraka aliyojua mipaka yake, haikuwa faudha. Qala amma man dhalama, alisema Al-Khidr, ama atakayedhulumu, na dhulma si pesa, dhulma ni neno pana, atakaye kwenda vibaya, atakaye kuwa mtu muovu. Maana ya jumla ya dhulma, wad'u shay'i fi ghairi mawdhihi. Dhulma ni kuweka kitu mahali sipo. Kukufuru pia ni wad'u shay'i fi ghairi mawdhihi, maana unaiweka ibada mahali sipo, unamwabudu asiyekuwa na haki ya kuabudiwa. Unaabudu mnazi wala sio ule kuumba bwana. Unaabudu pango sio lililokuumba bwana. Unaabudu mtu mwenzio wala wewe na yeye yote mmeumbwa, humtafuti aliyewaumbeni, unamtazama yeye. Ni wad'u shay'i fi ghairi mawdhihi. Ibhath an al-khaliq wa fi shay'in wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Abu al-Atahiya anasema, yaqulu Abu al-Atahiya wa fi kulli shay'in lahu aya, katika kila kitu Mwenyezi Mungu ana alama yake pale kwamba yupo. Fi kulli shay'in. Usidanganye mtu. Anayeabudu kitu kingine ameifinika akili yake, ifunue ione ukweli. Ala. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu Mwenyezi Mungu ana alama inayofahamisha kwamba yeye ni mmoja. Pekua kila kitu kinakwambia Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo dhulma ni wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'i. Kwa hivyo amma man dhalama, ama atakayeweka vitu sehemu si yake, katika sura yote ile, katika sura yoyote ya kuweka jambo mahali sipo, ndio dhulma. Fasawfa nuadhibuhu, huyo tutamwadhibu. Na ametumia saufa tofauti na huko mbele atatumia saa.
Alafu tutarudi kuona tofauti hii nini. Lazima tufuate maneno haya bwana. Lazima tuchimbe maani. Fasaufa nuadhibuhu, kidunia tutamwadhibu adhabu ya dunia, kwa sababu adhabu za dunia zinaitengeza jamii. Adhabu za dunia, watawala wa dunia wanaowaadhibu waovu katika jamii, adhabu hizi zinaijenga jamii. Ndugu zangu, mwizi anapoachiwa anawaibia watu wafanyiwe jambo, jamii inazorota. Na muovu yeyote katika jamii anayeacha akafanya atakavyo bila ya hatua kuchukuliwa na mamlaka zinazohusika, huyu anaiharibu jamii. Jamii itakosa amani, itakosa uwiano. Adhabu lazima zifanyike ili waovu wakae sawa na wale wema wafurahie wema wao. Lijulikana hili. Na ndio maana huyu alipewa mamlaka haya, ni mtawala yeye. Sasa hawezi kuwa daruweshi tu, kila mtu anamsamehe tu, anamwachia anamwachia. La, mwizi wizi nini, aliyefanya lipi, kila sheria itumike ili kuistawisha jamii. Jamii isiyokuwa na sheria radia yenye kuwazuia wabaya wasifanye ubaya, hiyo jamii imekwisha. Kwa sababu ule uovu ni tabia kwa watu. Ubaya ni tabia kwa wanadamu. Sasa lazima kuna kitu kinachowazuia wabaya wasiharibu wema wa wema. Kwa hivyo imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Akasema amma man dhalama, ama atakayeyaweka mambo sehemu si zake, fasaufa nuadhibuhu, huyo tutamwadhibu, lakini adhabu ya dunia sio mwisho. Thumma yuraddu ila rabbihi fayuadhibuhu adhaban nukra. Tumeelewa vizuri eh? Aelewe anayeadhibiwa hapa duniani sio mwisho. Adhabu ya duniani ni ya kuiweka jamii ikae sawa. Thumma yuraddu ila rabbihi fayuadhibuhu adhaban nukra, atamuadhibu adhabu ya ajabu. Imeitwa nukra kwa maana haijaonwapo, haijasikia, hawajaisikiapo watu, na wala ndio kwanza anaiona ngeni kabisa hiyo, adhaban nukra wadhaban adhaban. Wa amma man amana wa amila salihan, ama atakayeamini na kutenda mema ni mutalaziman. Al-imanu shajara wal amalu salihi thamaratu. Matendo mema ndiyo matunda ya imani. Kwa hivyo imani isiyokuwa na matendo mema ni mti mkavu huo, mti upo tu, hauna faida yote. Afadhali ungelikuwa na kivuli tu, ungesema watu wanapumzika pale, jiti kavu lipo tu, ndio imani. Kwa hiyo tuepuke imani ya aina hii, imani isiyokuwa na matunda lazima. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaanil husna. Tarkibi hapo inasemaje? Ile husna ile ndiyo mubtada. Falahu alhusna lahu jazaan. Falahu alhusna lahu jazaan. Falhusna lahu, hiyo ndio sahihi. Falhusna lahu, ile husna ndio mubtada. Falhusna lahu vizuri, jazaan, tamyiz. Sababu hii julikane, na ndio maana inavyokwenda haya. Falhusna lahu, na husna ni muannath wa hasan. Hasan ni mudhakkar, husna ni muannath, ijulikane hili. Falhusna lahu, Wema ni wake huyo. Wa amma man amana amila salihan, tarkibi ya kawaida, falhusna lahu jazaan, wema ni wake yeye ukiwa ni malipo. Ile jazaan ni mansubun ala atamyiz. Lakini je, jar wal majruri inakuwa habari ikiwa husna ni mubtada? Vizuri. Ibn Malik anasema katika Alfia, wa akhbaru bi dharfin au bi harfi jar nawina fihi kainan au istaqar. Kwa hiyo ikiwa imetokea jar wal majrur au dharfi imekuwa ni habari, sio habari, kuna habari. Wa akhbaru bi dharfin au bi harfi jar. Nuhat, watu wa nahwu, watu wa lugha, maana yake akhbaru bi dharfin au bi harfi jar, wametoa habari kwa dharf au kwa harfi jar, kama hapa falhusna lahu. Sasa lahu ndio jar majrur, haiwezi kuwa habari, pana khabaru muqaddar. Wa akhbaru bi dharfin au bi harfi jar nawina maana kainin au istaqar. Maana sasa falhusna kainun eh mustaqirun eh mustaqirun lahu, ile mustaqir au ile kain ndio habari. Wa akhbaru biharfin au biharfi jar nawina maana kainin au istaqar. Kwa hivyo falhusna lahu jazaa, wema ni wake yeye huyu ukiwa ni malipo. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Hakusema wa saufa, kule katumia saufa, hapa anatumia saa. Kwa yule muovu amesema amma man dhalama saufa adhibuhu, ili pale kabla ya adhabu yule mbaya anaweza akarudi akastaghfir. Hakusema fasanuadhibuhu, amesema fasawfa nuadhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayuadhibuhu adhaban nukra. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna wasa, yule pale kwa pale, wasanaqulu lahu min amrina yusra, amiluhu muamalatan tayyiba, tutamfanyia muamala mwema, hatutakuwa na mashaka naye, hatutampa ugumu wa mambo, huyu hafanyii ugumu. Wasanaqulu lahu min amrina yusra. Akaenda nao Dhulqarnaini katika sura hii, kaonyesha uadilifu, kaonyesha ukweli, kaonyesha utawala wake utakuwa hivyo. Haki, mwenye haki atapewa na mwenye batili atalipwa batili yake. Sawa vizuri. Thumma atba'a sababan, kisha akaifuatishia sababu sababu. Hatta idha balagha matli'a shamsi, mpaka alipofikia machimbuko ya jua, mawio yake, machimbuko ya jua, matli'a shamsi. Safari ndefu hiyo kutoka maghribu shamsi mpaka matlai shamsi, safari ndefu sana hiyo, anakwenda na watu wake na zana zake. Hatta idha balagha matli'a shamsi wajada indahu wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra.
Thumma atba'a sababan hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu'u ala qaumin, alilikuta hilo jua linawachomozea watu. Tatlu ala qaumin, linawachomozea watu. Lam naj'al lahum, hatukuwajaalia sisi watu hao, min duniha, lisilokuwa hilo jua, sitra, sitara. Maana hakuna sitara, hawana cha kuwastiri, jua ndo sitara yao. Alikwenda kwa watu, watu wako katika badawa kubwa sana, badawa ile ushamba wa hali ya juu sana, hawana nguo. Lam naj'al lahum min duniha sitra. Hiyo ina maana hayo. Maana nyingine ni kwamba wako jangwani kiasi cha kwamba hawana mti, hawana chochote, hakuna majengo, hakuna cha kuwafinika na jua linavyowaka, hawana stara, hawana kivuli. Pia ina maana hayo. Lam naj'al lahum min duniha sitra.
كذلك وقد أحطنا.
Kadhalika mambo yakaenda kama vile nyuma. Kadhalika mambo yakaenda kama yale ya ile marhala ya kwanza, kwa maana kwamba na wale nao wakawasaidia, akafanya mahitaji yao na hivi na hivi. Ndio maana ya kadhalika, yani mambo yakaenda kama yalivyokwenda katika ile sehemu ya kwanza, yalikwenda hivyo. Waqad ahatna bima ladaihi khubra, na kwa hakika tuliyazunguka yale yaliyo mbele zake Dhulqarnain kuyajua, yani tulifahamu kila alichonacho. Mwenyezi Mungu anasema tulielewa kila jambo lake. Ndio maana waqad ni majazi, ihata ni kinaya ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anafahamu habari za Dhulqarnain dogo na kubwa, la ndani na la njeni. Ndio maana ihata. Kadhalika unasema pale mambo yalikwenda kama vile hapa katika mji huu wa pili au sehemu hii ya pili, maana tuko katika marhala ya pili. Marhala ya kwanza ni ile ya watu ambao alikuta jua linazama na hawa matla. Kwa hiyo akasema kadhalika, hapa napo mambo yalikwenda kama vile wakad ahatna bima ladaihi khubra. Na ndio maana hakutaka Mwenyezi Mungu kueleza uchambuzi aliyofanyia nini watu, katupa ile kadhalika tu kwamba hawa nao walifanyiwa hisani kama wale, nao baya nao waliadhibiwa. Sehemu ya tatu, kisha akaifuatishia sababu nyingine, thumma atba'a sababan hatta idha balagha baina as-sadaini, alikwenda huyo mpaka akafikia kati ya majabali mawili. Baina as-sadaini na sadaini ni jabalaini, bainahuma fajwa. Alifika katika majabali mawili, lakini kati ya jabali na jabali pana uchochoro, pana fajwa, pana uwazi. Hii ndio maana hatta idha balagha baina as-saddaini, mpaka alipofika kati ya majabali mawili ambayo kati yake lazima takdiri hii iwe nayo, ambayo kati yake pana uchochoro, pana uwazi. Wajada indaha, wajada indahuma, wajada min dunihima, alikuta nyuma ya yale majabali mawili, min khalfihima, alikuta nyuma ya yale majabali mawili qauman, aliwakuta watu la yakaduna yafqahuna qawla, hawakaribii kufahamu maneno, yani lugha yao Al-Khidri huyo Dhulqarnaini haifahamu, na wao lugha ya Dhulqarnaini hawaifahamu. Wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, hawakaribii, sio kufahamu tu, hawakaribii kufahamu. Maana yake ni kwamba wako mbali na kufahamu.
La yakaduna yafqahuna qawla. Lakini atafahamuje huyu? Atafahamianaje na watu hawa? Katika mtihani darasani tunamwachia mwanafunzi mwenye akili atupatie lugha hapa. Tumesema pale mwanzo, inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in. Sasa mtu aliyepewa min kulli shay'in sababa, anakuta watu yakaduna yafqahuna qawla, asielewane nao, maneno yale hayana faida. Unganisha wewe usome kama nini ile wa atainahu min kulli shay'in sababa, ndio kafika hapa sasa. Hii watu kutoelewa ni sababu, ni shay, ni katika mambo haya, na yeye utiya min kulli shay'in sababan. Akasema hawa lugha yao ni ya ishara tu, akatumia lugha ya ishara. Lugha ya ishara ndiyo lugha ya duniani wanapokutana watu wasioelewana. Mahma yakun, hawa ni binadamu. Inafikia mahali watu wanatumia ishara. Ishara ni lugha ya duniani. Akatumia ishara. Sasa wale wanatoa ishara na yeye anatumia ishara, wakaelewana. Lugha hii ikafanya kazi kwa siku hiyo, na aliyeanzisha lugha hii yeye mwenyewe Dhulqarnain, kutokana na ile tamkini, kutokana na uwezo aliopewa. Itakuwa haina maana kabisa. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Anakwenda mbele, anakuta watu la yakaduna yafqahuna qawla, na yeye naye asimame, ndio nimeshindwa, sifahamiani nao. Ala, wewe si umepewa tamkini bwana. Akatumia ile power, akatumia ule uwezo aliopewa. La yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn. Hapa kuna ya dha, sasa hivi ni munada ya dha, unaona inabadilika, tunakwenda kwenye dhu, tunakwenda kwenye dha. Hii ndio ilmu ndugu zangu, lazima tuelewe neno hili linabadilika mara nyingi katika kutamka hapa, linabadilika tu kienyeji bwana. Kuna awamili pale, wayasalunaka an dhi alqarnain, fahamu vizuri. Hapa pana dha alqarnain na pale nyuma pana dhu alqarnain, ile ile dhu dha, maana pana dhi dhu dha. Kuna watu wanajua habari hizi, habari za kukaa tu watu hawaelewi jambo zishe. Tukiondoka hapa pana watu wanazungumza habari hizi, ndio. Na hasa vijana wasipoteze muda. Tukiondoka hivi viti hivi Mungu ametuchukua, iwe kuna watu wanajua tofauti hizi. Ala, lazima kuna watu wanafahamu haya tunazungumza. Fahamu vizuri. Qalu ya dhal qarnain, walisema wale watu wale ambao la yakaduna yafqahuna qawlan, walisema ya dhal qarnain. Na hii inaonyesha Dhal Qarnain alikuwa tayari habari zake zinajulikana na yeye mwenyewe tayari ni mashuhuri maeneo yale, na ndio maana wakamuita kwa jina lake ya Dhal Qarnain, maana wanamjua mtu yule. Wabitali walikuwa wanajua uwezo wake. Huwezi kumpa jukumu mtu ambaye hujui kama anaweza au hana uwezo. Walikwishaelewa man huwa Dhal Qarnain katika haya wanayotaka kwake. Sasa tukirudi katika kwamba hawa watu hawazungumzi, kauli hii ni ile walimuonyesha ishara, walimpa ishara. Qalu ya Dhal Qarnain, walisema ewe Dhal Qarnaini, inna Yaajuja wa Maajuja, hakika Yaajuja na Maajuja mufsiduna fil ardh, wanafanya ufisadi katika ardhi. Sasa mbona mufsiduna na Yaajuja wa Maajuja mufsiduna vipi? Mbona mufsidani? Kweli wazi wala Watu wanajua habari hizi. Hii haina tofauti na ile katika Al-Hujurat, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, hakusema iqtatalata. Kweli, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, sio iqtatalata. Hii ina maana gani? Taifa ni kundi la watu na taifa tena ni kundi la watu. Hizi hawa afradi, hawa afradu taifa wa afradu taifa, hawa na hawa ni watu wengi hawa, ndio maana iqtatalu. Na hapa napo inna Yaajuja, hili ni kabila, na Maajuja hili ni kabila. Kila kabila lina watu. Tunaelewa vizuri? Utakuja kufungiwa darasa yako wewe kama hujielewi. Wajanja wakija utafungiwa darasa yako, itafungwa tu sababu uelewi jambo. Yaajuji ni kabila, Maajuji kabila. Sasa kila kabila lina afrad, lina watu. Ndio hawa mufsiduna, unaona? Wanaharibu watu wengi hawa, huku na watu, huku na watu. Inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ard, na ardhi hii ni ile ile yao wao, ardhi yetu sisi. Wale wanaozungumza maneno haya wanamshtakia Dhulqarnaini mashtaka, shida walionayo. Kila watu wana shida yao. Sasa hapa alikuja kuna watu wanafanya ufisadi na wanapita pale kwenye Sadaini, pale palipo wazi pale, wanatoka watokako, wanachomoza pale, wanaingia njia ile, wanapita kuja kufanya ufisadi huku. Inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Hal sio istifham, ni adabu. Wameanzia maneno kwa hali ya taadub. Fahal naj'alu laka kharjan, je, tukufanyie malipo? Hali hiyo ni adabu katika mazungumzo. Dhulqarnaini ni mtu mkubwa, wanataka awafanyie jambo. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tukufanyie malipo juu ya kwamba utufanyie kati yetu na kati yao saddan, kizibo hapa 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 ndipo wanapopita hapa, utuzibie hapa hapa wanapoingilia hapa, utuzibie hapa, shari iondoke. Hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, tukufanyie malipo bwana, uzibe hapo. Dhulqarnaini akasema qala ma makkanni fihi rabbi khair, akasema yale ambayo ameniwezesha katika hayo bwana wangu ni bora sana kuliko ni malipo mnaotaka kunipa. Hamtanipa mimi malipo ya kutosha kama nayataka. Mimi nishatoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu mimi ninacho bwana. Ma makanni fihi rabbi khair, yale aliyoniwezesha katika hayo bwana wangu ni bora sana, sina haja ya kulipwa. Lakini sasa fa'inuni biquwa, nisaidieni kwa nguvu kazi, tushirikiane, tafutieni watu tufanye kazi pamoja. Na hawa ndio wataalamu wenye hikma, wanawashirikisha watu wa maeneo yao katika jambo lililofanyika, ili hata ile jambo likisha panakuwa elimu imebaki pale, kesho na kesho kutwa kutokea jambo wanafanya wenyewe. Ubakhili wa kielimu unaondoka. Karafati mtaani, panahitaji karafati, panahitaji hivi na hivi na hivi. Huwatafuti watu wa mtaa ule mkashirikiana ili kesho waweke karafati wenyewe. Kwa nini mpaka kuite wewe vipi? Unaelewa? Tunaelewa? Wala. Hii ilmu, kama kuna jambo washirikishe wenyeji wa pale, waone mambo yote yalivyo. Akiondoka mtaalamu, basi likitokea kama lile wanafanya wenyewe, umeondoa matatizo. Ukitaka kumlisha samaki mtu kila siku, mfundishe kuvua.
Nenda baharini umuonyeshe wavu unavyoteremshwa na kadhalika na hivi, aone samaki wanapatikanaje. Kesho na kesho kutwa atakuwa anavua samaki wake. Umeondoa tatizo. Hivi ndivyo wanafanya watu wenye hikma. Lakini dunia ya leo, wajuzi wa nchi nyingine wanapokuja nchi zetu hizi, tunapowapa kontakti za mambo, hata mambo madogo madogo tukiwapa shida wanaficha ficha mpaka wanaondoka, likitokea jambo aitwe mkandarasi tena. Kumbe lile jambo wananchi wangelishirikishwa pale, baadaye wangelifanya wenyewe. Hii ndio falsafa ya dunia ya kutopeana elimu. Naelewa vizuri? Mwelewe ndugu zangu Waislamu. Dhulqarnain aliwashirikisha wenyeji, fa'inuni biquwa aj'al bainakum wa bainahum radma, nitafanya kati yenu na kati yao uzio, tofauti na sadda walioitaka. Sikiliza vizuri taabiri, wale walisema fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Saddi ni kiasi cha kuziba tu, lakini radm ni kujenga huku na huku, ni ujenzi kabisa wa ng'ambo hii na hii. Maanake saddi ni kule kuziba ile sehemu tu ambao ukija msukosuko wote inaweza ika crack, yani ikakatika. Alifanya kitu imara. Wabitali, na ndivyo inavyotakiwa. Unapotaka kumsaidia mtu, msaidie kikweli, usimsaidie kwa akiba ya kwamba kesho likitokea aniite tena. Unategea tu. Mambo vizuri, unafanya kimtego, maanake kesho na kesho kutwa akuite tena, na unajua wazi huyu baada ya mwezi ataniita tu. Mfanyie umalize tatizo bwana. Sasa si hii Qur'ani si mkononi bwana. Wale wamesema fahal naj'al laka kharijan ala an taj'ala bainahum sadda. Huyu akasema fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum radma, sio sadda. Tofauti yake nini? Hao wametaka jambo, wanafanya jambo jingine. Kwa nini? Ndugu zangu Waislamu, muwe macho katika kusoma kitabu hiki bwana. Waamke, mkisome kwa uhalisia wake. Sadi na radhmu ni tofauti. Radhmi ni imara, ni kujenga kabisa, sio kuziba pale tu, kujenga hasa robo ya ukuta nje na robo ya ukuta huko. Halafu tazama ukuta atakaojenga. Fa'inuni biquwa, nisaidieni kwa nguvu kazi. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitafanya kati yenu na kati yao kizibo, yani sasa akaanza kuagiza material ya kazi, vifaa vya kazi. Vizuri. Akasema ardhi ile ilikuwa ina madini ya chuma ya kuwepo. Alikwisha fanya utafiti akajua nchi hii ina madini ya chuma. Akasema atuni zubar alhadid, nileteeni vipande pande vya chuma. Zubar mufrad zake zubra, zubra ndio mufrad nyingi, zubar, fuula, fual. Atuni zubar alhadid, nileteeni vipande vya chuma. Wakaleta wale watu, sababu chuma kipo pale. Akapanga katika ile sehemu iliyo wazi ile, akawa na vipanga vipande vile vibichi, vikiwa vibichi, zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafaini, mpaka akishalinganisha kati ya zile ndio sadafaini janibaini, pale katikati palipolingana sawa huku na huku pakawa level kabisa. Hatta idha sawa baina sadafaini, alipomaliza kupanga fundi Dhulqarnaini alipanga kwa mkono wake mwenyewe, na wale wenyeji wanaangalia anachokifanya, sio hawapo. Qala mfukhu, akasema puzieni moto katika chuma kibichi hiki. Umfukhu. Vizuri. Hatua ya pili, umfukhu, nyinyi wenyeji sasa. Aliwaamuru wenyeji, umfukhu, puzieni moto katika chuma hiki kibichi. Yanaangalia fundi pale, hatta idha ja'alahu nara, hatta an-nafkhu idha ja'ala al-hadida nara, mpaka ule upuziaji ulipokifanya chuma kikawa moto. Islamu elewe habari hizi. Hatta idha ja'ala an-nafkhu al-hadida nara, ule upuzio ule ulipokigeuza chuma kikawa moto. Maana akija mtu akiulizwa hapa pana nini sasa, huu moto huu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba degrees, madini na madini ili yaungane ni lazima yawe degrees 100 katika 100, yapoteze ile hali yake, ndio yanaweza kuungana na madini mengine. Anataka kuunganisha hapa kati ya chuma na shaba. Anataka kuunganisha kati ya chuma na shaba. Tazama ukuta huo vizuri, sio ukuta uliotakao, lakini tazama huyu fundi anapotaka kumaliza tatizo ili kesho asiitwe tena. Waislamu uelewe, istaiqidhu min naumikum hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra. Allahu akbar. Ndugu zangu, ile alifu tulioanza nayo, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ile alifu haikupotea mpaka sasa, na kanuni ya lugha sasa inavunjika kwa ajili ya alifu ile. Mnielewe vizuri, akili zipo, uqul, aina aluqul? Atuni ufrigh alayhi qitra, asli yake atuni qitran ufrigh alayhi. Qitri ndio mafauli ya atuni, lakini ameondolewa katika nafasi yake ili alifu ipatikane pale mwisho. Naelewa vizuri? Asili yake atuni qitran, nileteeni shaba tena iliyoyayuka. Qitri ni shaba iliyoyayuka. Atuni qitran ufrigh alayhi, ay ala alhadid, ay ala alhadid, ni mimine juu ya chuma kibichi, yani afwan, chuma kilichoungua. Ufrigh alayhi ay ala alhadid, ni mimine shaba juu ya chuma kilichoungua. Unaelewa vizuri? Atuni qitran ufrigh alayhi, lakini amesema atuni ufrigh alayhi qitra. Qitra iko mwisho kwa sababu ya ile alifu tu. Wanaelewa watu? Haya yajulikane, vijana wa Kiislamu waelewe habari hizi. Kulala kufai. Haya yatafutwe kwa nguvu ili yajulikane. Atuni ufrigh alayhi qitra, wakaleta shaba iliyoyayuka nayo, akaimimina juu ya chuma kilichoungua degrees 100 katika 100, maana hata idha ja'alahu naran. Qala atuni ufrigh alayhi qitran famastata'u an yadhharuhu, wale maadui hawakuweza kuupanda ukuta huu.
Mastataa,
Famasta'u, afwan, ndio qiraa, famasta'u imeondolewa, famasta'u an yadhharuhu, hawakuweza kuupanda. Wamasta'u lahu naqba, na hawakuweza kuutoboa.
mastataa.
Wamastata'u lahu naqba, famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Kwa vipi kuupanda huu ukuta unateleza? Ni amlas, kwanza mrefu, wabitali unateleza, hawana cha kushikia cha kupanda, atapanda vipi? Wamastata'u lahu naqba, ukuta imara hawawezi kuutoboa ukuta wa chuma na shaba. Allahu akbar.
Ndio ukuta aliyoujenga Dhulqarnain kuwajengea watu waliokuwa na shida ya maadui wanaokuja kuwashambulia mara kwa mara. Lakini mwisho akasema hadha rahmatun min rabbi, haya niliyowafanyieni ni rehma kutokana na Bwana wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapokuja ahadi ya Bwana wangu ya Kiyama. Fa idha jaa wa'du rabbi, sio yatadumu haya, uimara huu ni wa sasa hivi tu. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan, ja'alahu dakkaa, ataufanya ukuta huu ni wenye kupondeka, wenye kupondeka, uimara wote utaondoka siku ya Kiyama. Ja'alahu dakkaan wa kana wa'du rabbi haqqan, iwe ahadi ya Bwana wangu ni ya kweli. Na ametumia kana kuonyesha tahaququl wuqu'i, kana kwamba ishakuwa, si haina mashaka. Wa kana wa'du rabbi haqqan, iwe ahadi ya Bwana wangu ni yenye kuthibiti, ni ya kweli. Kwa hivyo hiyo ndio aya ya 98. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.